Mtoto yeyote pale anapokuwa hucheza na kufurahi na wengine, lakini hali imekuwa tofauti kwa Hosea Manga kwa kile kilichomkuta takribani miaka miwili iliyopita katika shule ya msingi Madeke. Karibu katika makala maalum inayosimulia namna mwanafunzi huyo wa darasa la tatu alivyopigwa na mwalimu mpaka kumsababishia ulemavu. Hosea Manga, maisha yake kwa sasa ni kitandani. Adhabu aliyopata shuleni miaka miwili iliyopita imebadilisha maisha yake na kufifisha ndoto alizokuwa nazo.
Najisikia vibaya kuona siwezi kwenda shule, wenzangu wapo darasa la tano, mimi bado nakaa nyumbani. Na mimi ningekuwa naendelea mpaka leo ningekuwa darasa la tano.
Ni katika shule ya msingi Madeke iliyopo hapa mkoani Njombe, kilomita zaidi ya 100 kutoka Njombe mjini, tumeitembelea. Tunaelezwa kuwa kiwango cha adhabu ya viboko kilichokuwa kinatolewa kwa siku hiyo ni kutokana na idadi ya maswali ya somo la hesabu aliyokosa mwanafunzi.
Mtoto wangu Hosea Manga alipigwa viboko akiwa shuleni akiwa ametundikwa miguu juu. Lakini mimi hiyo siku sikuwepo kule shuleni, lakini nilikuwa nipo shambani. Nilipokuwa narudi kutoka shambani tulikutana na mwalimu Mbilinyi, Focus Mbilinyi njiani. Aliniuliza akasema, huyu Hosea Manga ni mtoto wako? Nikasema ndio, ni mtoto wangu. Akasema kama ni mtoto wako, mimi kati ya watoto wale kule shuleni leo hii nilikuwa nimewapiga viboko. Kati ya kupiga viboko Hosea mtoto wako Hosea huyu nimepigwa viboko vimezidi, kwa hiyo alivyokuwa vimezidi, kwa hiyo mtoto wako ameumia. Nikasema haya sawa, nimesikia, lakini sikuelewa kwamba mtoto wangu ameumia yupoje mpaka hivi sasa sikuelewa. Baada ya kwenda kumuona mtoto ndio nikaona mtoto wangu ameumia. Anapoanza kusema atoe haja ndogo na kubwa, maumivu hajisikii, kwa hiyo anachafua tu kwenye nguo tu.
Majeraha si kwa Hosea tu, bali machozi yanatiririka kwa familia nzima. Madhira yaliyompata kijana wao mpendwa yanadhoofisha taswira ya mafanikio. Gharama za matibabu zimekuwa kubwa zaidi, jambo lililomfanya Boniface Manga kuuza zaidi ya ekari 20 za mashamba yake pamoja na baadhi ya mifugo, ili mradi tu kijana wake Hosea Manga aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Ekari 20 zimeuzwa, lakini Hosea bado yupo kitandani, kwani fedha zaidi zinahitajika ili kumtibu mtoto huyu, na hili linasababisha baba yake na Hosea kuhitaji msaada zaidi kutoka kwa wasamaria wema. Utolewaji wa adhabu ya viboko nchini Tanzania si jambo geni. Nilitaka kujua kwa nini siku hiyo Hosea Manga alikumbwa na mkasa huo. Baba Hosea, tunajua masuala ya wanafunzi kupigwa shuleni viboko ni masuala ya kawaida. Labda siku hiyo kulikuwa kuna nini cha tofauti kilichosababisha labda mtoto huyo akaumia?
Tatizo ambalo lilisababisha ni kwamba mwalimu aliminua miguu juu kichwa chini, akapiga viboko 10, na akawa amedondoka chini yule mtoto, adondokea mgongo na akavunjika mgongo. Sasa ni kwamba kupiga viboko sisi kama wazazi hatukatai, isipokuwa tu alizidisha viboko 10 na ile adhabu ambayo alimbinua miguu juu kichwa chini akaning'iniza kwenye dirisha, ndipo iliposababisha zaidi.
Nchini Tanzania zipo kanuni zinazoelezea taratibu za utoaji wa adhabu mashuleni ili kumlinda mtoto. Baadhi ya kanuni hizo ni hizi: viboko havipaswi kuzidi 4. Mwalimu mkuu ndiyo mwenye mamlaka ya kutoa adhabu au kukasimisha. Kila adhabu kuwekwa kwenye kumbukumbu. Adhabu ya viboko itolewe kukiwa kuna kosa kubwa la nidhamu ambalo linaweza kuishushia shule heshima. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya afya wanasema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa mtu kupata hitilafu au ulemavu endapo atapigwa fimbo maeneo ya hatari ikiwemo kiunoni. CDF ni shirika kiongozi wa mashirika wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC wanaotetea haki za watoto, wanasema kuwa bado wanaendelea na utoaji wa elimu mbalimbali ili kupunguza vitendo hivi.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya uhamasishaji Katika maeneo mbalimbali ambayo tunafanya, kwa mfano kule Tarime ambako pia tunafahamu vitendo vya ukatili ni kubwa sana, lakini kule Dodoma, Mpwapwa na hata Dar es Salaam pia tumekuwa tukifanya shughuli nyingi za uhamasishaji. Kwa hiyo tukio hili ni la kinyama na pia ni kinyume na tamko la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu la mwaka 1948, ni kinyume na sheria ya mtoto ya mwaka 2009, lakini vile vile ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inakemea masuala kama hayo, lakini pia ni kinyume na mkataba wa Afrika wa haki za mtoto wa mwaka 1999.
Madhila yaliyompata Hosea bado yapo mioyoni mwa wazazi wao, kwani bado hawajaona hatua madhubuti zilizochukuliwa kwa mwalimu aliyefanya tukio hilo ambalo lilizua vilio kwa familia, huku mamlaka zikijawa na kigugumizi.
Kwa hiyo niseme wazi kwamba hili jambo hakuna ambaye amelifurahia na lilikuja wakati ambao sisi sote hatutegemei. Imeharibu sana taswira ya wilaya yetu, lakini mwisho wa siku halmashauri bado imeendelea kupitia idara ya elimu kuwahimiza walimu kufuata taratibu na kuhakikisha wanalinda haki za mtoto siku hadi siku ili mwanafunzi huyu malengo yake yaweze kutimia.
Tulipata taarifa ya mwanafunzi Hosea Manga kuwa amepata tatizo, hawezi kusimama, maana amebaki amekaa kwenye kiti. Basi kwa walimu waliokuwepo pamoja na mwalimu mkuu, kushirikiana na mwalimu mkuu, basi tulijaribu kwenda kwenye eneo la tukio, ndio tukamkuta Hosea Manga yeye kakaa, amebaki amekaa. Tulipojaribu kumuinua ikaonekana hawezi kusimama peke yake. Nafikiri kilichoendelea baadaye akagundulika kama ameparalyze.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la UNICEF ya mwaka 2014 inaonyesha kuwa watoto wengi walifanyiwa ukatili mkubwa pindi wakiwa shuleni kuliko wakiwa nyumbani kwa kipindi cha miezi 12. Asilimia 78 ya wasichana walifanyiwa ukatili na walimu shuleni, huku asilimia 67 ya wavulana wakifanyiwa pia na walimu. Matukio ya walimu kuzidisha adhabu ya viboko kwa wanafunzi nchini Tanzania yamekuwa yakitokea mara kwa mara na kusababisha madhara makubwa kwa wanafunzi. Ikumbukwe kuwa mnamo Agosti mwaka 2018 mwanafunzi Respicious Patrick wa shule msingi Kibeta, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, alipigwa hadi kupoteza maisha kwa kudaiwa kuiba pochi ya mwalimu wake. Kutokana na vitendo hivi kushamiri siku hadi siku, taasisi isiyo ya kiserikali ya Haki Elimu imeamua kuja na mfumo mpya ujulikanao kama Good School Toolkit utakaosaidia walimu mashuleni kutoa adhabu mbadala kuliko adhabu ya viboko.
HakiElimu katika utafiti mdogo sana ambao tumeufanya, tulitoa masanduku ya maoni kwa shule 44. Katika zile shule 44, kwa awamu ya kwanza tu maoni yote ambayo yalipatikana yalikuwa na wanafunzi wanalalamikia fimbo. Wanasema fimbo, walimu wapunguze fimbo. Kwa kwanza tu HakiElimu tumejaribu kufikiria ni vema tuka pilot. Tunajaribu kufanya kujaribu tool ambayo imejaribiwa na nchi jirani inaitwa Uganda, inaitwa Good School Toolkit, Toolkit Approach. Ni approach ambayo inajaribu kuwafanya walimu watumie njia mbadala ya kumwadhibu mtoto.
Hosea bado yupo kitandani akihitaji msaada ili aweze kuyanusuru maisha yake na kuendelea na harakati ya kutimiza ndoto zake. Ndugu mtazamaji, kama umeguswa na matatizo yaliyomkuta Hosea, unaweza kuchangia kiasi chochote ulichonacho kwa ajili ya matibabu kupitia namba ya Boniface Manga ambayo ni 0654 610 644. Naam, mpaka hapa sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, ni mimi msimuliaji wako Joseph Gandye. Kwa heri.